Je, wajua kuweka glass katika kitasa cha mlango kinaweza kuokoa maisha yako? Please, kama utakuwa umependa channel yangu, naomba usubscribe, like na kucomment na ushike alama ya kengele ili ninapoposti uwe wa kwanza kushika notification, uwe wa kwanza kupata notification kutoka katika video zangu. Video yangu ya leo inahusu ni jinsi gani mlango au kitasa cha mlango kinaweza kuokoa maisha yako kwa kutumia glasi. Kwa kutumia glasi kivipi? Natoa mfano. Mfano huu ndo mlango. Wale ambao mnaacha wake zenu nyumbani, wale ambao mnaacha familia zenu nyumbani na unahisi wewe unaogopa ili mtu akitaka kuja kuingia ndani kwako ushtuke haraka, weka glass katika kitasa cha mlango wako. Kama nyumbani kwako kuna kitasa chochote, jaribu kuweka mlango, jaribu kuweka glass, na utakapoweka glass itakusaidia wewe kushtuka kama umeingiliwa au kuna mtu ameshika mlango wako. Utajuaje? Hebu angalia mpaka mwisho video hii ili ujue jinsi gani utakavyojua mtu atakapovamia nyumbani kwako. Mfano, umeona sasa hapa ninavyokuonyesha glass nimeshaiweka katika mlango. Unaweza kuweka glass ya bati au kuweka glass ya glass ambayo inaweza ikakushtua wewe. Unachotakiwa kufanya ni kufanya hivi. Unashika mlango wako kama hivi, unafanya hivi. Unaona glasi yako imeanguka chini. Kwa hiyo itakusaidia wewe kushtuka kama utakuwa uko usingizini, utashtuka na utajua kama kitasa chako kuna mtu amekishika, kitasa chako kuna kitu mtu amekishika. Kwa hiyo hiyo ni njia nzuri ya kuokoa maisha yako kuhusu vitu vya hatari usiku au muda wote ukiwa ndani umelala na hautaki kitu chochote kikutokee. Kama umependa video yangu, naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba share katika magroup mbalimbali. Kwa leo naomba tuishie hapo, tutaonana video inayokuja. Bye bye.